Haleluya. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya mafuta, nguvu ya sifa za Mungu na mafuta yake. Tunapokuwa tunamsifu Mungu, tunapokuwa tunamchezea Mungu, tunapokuwa tunamtukuza Mungu, ni mafuta yanatiririka ndani yake. Haleluya. Hauwezi kumchezea Bwana kama moyo wako ni mzito. Hilo neno, huu wimbo wakati wanaucheza ni wimbo umetoka studio, ni wanapenzi wameenda studio wametoa huo wimbo. Haleluya. Lakini mwambie jirani yako, wakati unacheza moyo wako ulikuwa unakuwaje? Wakati unamsifu Mungu. Kumbuka sifa ni mafuta. Sifa ni nini? Ni mafuta. Na ukipungukiwa mafuta ya sifa, maana yake umepungukiwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni sifa. Haleluya. Haleluya kanisa. Tuoneshe ushirikiano. Kwa hiyo ili umtukuze Mungu, ili umchezee Mungu, ili mafuta yaonekane, lazima uruhusu moyo wako uwe wazi. Lazima moyo wako uwe nini? Wazi. Ukiwa na mawazo, ukiwa na changamoto, ukiwa na stress, maana yake hata ukimchezea Mungu utakuwa unamchezea lakini unawaza madeni. Unamtukuza Mungu lakini unawaza aliyekukwaza. Unamtukuza Mungu unawaza ya kwamba leo nitakula nini. Katikati ya sifa unafunga kelele za nje. Sema amina kubwa kama kuna mtu ananielewa. Funga kelele za nje. Naongea na mtu mmoja. Mwambie jirani yako, funga kelele za nje. Kelele za nje zinatafsiri moyo wako. Kelele za nje zinaweza zikatafsiri nini? Moyo wako ukawa mzito. Moyo wako ukawa mzito. Haleluya. Moyo wako ukawa mzito. Kelele za nje lazima uzichukue wewe mwenyewe, uzifunge. Kama ni kelele za madeni, waambie wewe madeni kaa kimya. Kama ni kelele za familia, waambie wewe kelele za familia kaa kimya. Kelele za watoto unawambia kaa kimya. Kelele za majirani kaa kimya. Nataka nimuone Bwana akiniinua kwa ajili ya sifa. Haleluya. Yeremia 30:19, neno la Mungu linasema, tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Anayemchezea Mungu katika roho ana shukrani. Kuna mtu ananielewa? Moyo wa shukrani na moyo wa furaha. Halo. Tena anasema nitawazidisha, hamtakuwa wachache, mtakuwa wengi. Katikati ya sifa kuna wingi. Katikati ya sifa kuna wingi. Naona mtu mmoja akivuka kwa ajili ya sifa. Naona mmoja akivuka kwa ajili ya sifa. Haleluya. Hebu tuangalie sifa imebeba nini? Unapokuwa unamsifu Mungu, unaona nini mbele yako? Lazima katikati ya sifa uone kitu. Katikati ya sifa lazima uone. Katikati ya sifa lazima macho yako yatiwe nuru. Katikati ya sifa lazima ufunguliwe ufahamu. Katikati ya sifa lazima magonjwa yaondoke. Kuna mtu ananielewa? Katikati ya sifa kuna vitu vimejificha ndani yake. Haleluya. Viko vitu vingi lakini nitaongea kidogo. Haleluya. Nguvu ya sifa za Mungu na mafuta yake. Namba moja, unapokuwa unamsifu Mungu, unapomsifu kwa furaha, kwa uaminifu. Unapomsifu Mungu, msifu kwa nini? Kwa uaminifu. Haleluya. Msifu Mungu kwa nini? Kwa uaminifu. Namba moja, msifu kwa uaminifu. Mungu anacheka. Unapomsifu Mungu kwa uaminifu, Mungu anacheka. Unajua Mungu anakuja katikati ya sifa. Anasema ni nani wameniita? Jamani, nimesikia huko. Nimewasikia wakina Daudi, nimewasikia wakina Yeremia, nimewasikia wakina Mathayo, nimewasikia wakina Petro waliotembea katikati ya maji. Haleluya. Unapomsifu Mungu kwa uaminifu, Mungu anacheka. Namba mbili, unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anatukuzwa kwa watu wote. Unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anatukuzwa kwa watu wote. Wanasema hapo kwenye hema kulikuwa kuna nini? Leo kulikuwa kuna ibada ya sifa. Leo kulikuwa kuna Sifa masaa 3, ghafla unashangaa wingu la kusifu limeshuka. Maana yake nini? Kuna shida hapo. Sema nakataa chochote kile kinachonishusha kipawa changu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaposifu nikaongezeke, vipawa vyangu vikaonekane katika jina la Yesu. Amen. Kumbuka vipawa vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unashuka baada ya kupanda, kuna shida. Kuna shida. Tunaenda namba ngapi? Namba 6. Namba 5. Unapomsifu kwa uaminifu, unapomsifu Mungu kwa uaminifu, unakuwa na roho ya hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Unakuwa na hofu. Kinaitwa kicho. Kicho maana yake ni hofu ya nani? Ya Mungu. Unapomsifu Mungu au msifu Aneti au msifu fulani, unamsifu Mungu. Kwa hiyo hata unapomchezea, unamchezea kwa furaha, unamchezea kwa uaminifu, unamchezea kwa kujiamini, unamchezea katika roho, kwa sababu Mungu wetu ni roho na wewe ni roho. Unakuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana ukiingia kanisani tunaomba tu kwa rehema. Kama pale kuna mahali ulikengeuka, kama ulinena mabaya, kama uliwaza mabaya, tunamwomba Mungu, mwambie Mungu, naomba nisamehe, nipe moyo wa ibada, ninapoenda kukusifu katika roho, nikakutane na wewe Mungu wa miungu, nikakutane na wewe Mungu wa miungu. Katikati ya kukutana na Mungu kuna mtu anainuliwa kutoka chini kupandishwa juu. Mimi wakati na msifu Mungu, mwanzoni mimi usichana wangu nimeanza nikimtumikia Mungu, lakini nilikuwa naimba kwa upande, nilikuwa Mlutheran. Kwa hiyo nilikuwa naimba kwaya, tunasafiri, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunapeleka injili ya uimbaji. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu hapa ana kipawa kimoja, unatakiwa una vipawa vitano. Haleluya. Kuna mwingine ana kipawa cha kuhubiri, kuna mwingine ana kipawa cha uinjilisti, kuna mwingine ana kipawa cha kutoa, kuna mwingine ana kipawa cha kusifu, kuna mwingine ana kipawa cha kuomba. Bwana Yesu asaidie. Hautakiwi uwe na kipawa kimoja. Sema nakataa kipawa kimoja. Nahitaji vipawa vingi ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Namba 6, kufuatana na muda. Namba 6, unapokuwa na hofu ya Mungu. Nimekwambia unapomsifu Mungu unakuwa na hofu ya Mungu. Huwezi kutenda dhambi. Huwezi kutenda nini? Kumbuka katikati ya sifa anasema, ukisoma Zaburi 150 anasema kila mwenye pumzi na msifu nani? Bwana. Unamsifu kwa zeze, kwa filimbi, kwa vinubi, kwa kila kitu unamsifu Mungu. Haijalishi keyboard iko pale haina mwimbaji, lakini hicho chombo ni zaidi ya keyboard. Kinywa chako ni zaidi ya keyboard. Kinywa chako ni zaidi ya kinanda. Haleluya! Hata kudhoofika usipoona kinanda. Hello? Kinywa chetu ni kinywa chenye mamlaka. Amina. Namba 6, unapomsifu kwa uaminifu, unapomsifu Mungu kwa uaminifu, unyenyekevu na utii unazidishwa kwa Mungu. Nimesemaje? Sifa ina tabia ya kumshapu mtu. Kamsome Daudi. Daudi alikuwa na sifa ya unyenyekevu, lakini Daudi alikuwa na sifa ya kumkaribia Mungu, alikuwa na sifa ya kumkaribia Mungu katika kucheza, katika kuomba, katika kunyenyekea. Alikuwa anapenda sana kumtukuza Bwana. Nani? Daudi. Kwa hiyo unapomsifu kwa uaminifu, Mungu anaweka mafuta. Mungu anaweka nini? Mafuta. Nilikwambia mafuta ni nguvu za Mungu. Mafuta ni upako. Mafuta ni uwepo. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Namba 7, unapomsifu kwa kichwa unapewa kutulia kwenye madhabahu ya kweli. Nimesema unapewa kutulia. Nikisema kutulia kuna maana nyingi. Moyo wako unakuwa na utulivu. Na mtu mwenye sifa Kuimba sawa, yani anakuwa kawaida. No! Katikati ya sifa unapewa utulivu. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukimisi ibada ya sifa ni kama umemisi ibada nzima. Anasema katikati ya sifa mimi nashuka mwenyewe. Angalia Mungu anashuka, alafu wewe hujakaa kwenye nafasi. Hujakaa kwenye nafasi. Ili Mungu akuhudumie. Kumbuka yeye anaposhuka anakuja kufanya nini? Anaposhuka anakuja kufanya nini? Kutuhudumia. Kutuhudumia. Ndio maana wakati wa sifa, hebu andaa moyo wako, kwa sababu Mungu hakai kwenye moyo mzito. Moyo mzito unamfukuza Mungu asitende kazi sawasawa na ilivyokusudiwa. Wanaoingia naomba maashazi, ndio maana tukiingia unaambiwa kaa kiti cha mbele ili usitoe watu kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, chakula cha Mungu ni sifa ya kweli. Nimesema kumbuka, hiki ni chakula. Ni chakula gani unampa Mungu? Ni chakula gani? Nilikwambia chakula cha Mungu ni sifa, chakula cha Mungu ni sadaka, chakula cha Mungu ni shukrani. Na leo tuko mwisho wa mwezi, lazima tumshukuru Mungu, tumwambie Baba asante, tumchezee Bwana, tumtukuze Bwana, tumuimbie Bwana, tuseme hakika wewe ni Ebeneza, kwa maana umetupa nguvu, umetupa ulinzi, umetupa amani, umetupa kicheko. Kuna wengine sasa hivi wako mochwari. Unapomsifu Mungu ndani yako lazima usikie shauku. Andika hiyo point. Unapomsifu Mungu lazima ndani yako usikie shauku. Kwa nini? Na mshangaa mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa hajapungukiwa kitu. Mfalme ni mtu mkubwa, ana kila kitu. Mfalme ana pesa, mfalme ana watu, mfalme ana vitu, mfalme ana dhahabu, mfalme ana kila kitu. Lakini Biblia inasema, Daudi akasema, ndani yangu na kuonea shauku, na kuonea kiu, na kuonea shauku. Mchana nitacheza, jioni nitacheza, asubuhi nitakushangilia, kwa maana ndani yake alikuwa na kiu ya Mungu. Ukiona hauna kiu ya Mungu, ujue utukufu wa Mungu umeondoka. Kiu ya Mungu, kiu kwenye sifa. Angalia hata unaposifu, kuna mwingine anasifu, anajiangalia, anasifu, anawang'ata kucha. Hiyo sio sifa ya Daudi. Daudi anasifu mpaka nguo zinadondoka. Daudi anasifu, mke wake anamwangalia anasema umeniaibisha, lakini yeye hakuwa mwilini. Unaposifu tuko mwilini, lakini unaposifu unaama kutoka mwilini, unapandishwa katika viwango katika roho. Haleluya! Usimsifu Mungu kama hivyo. Mwambie jirani yako, andaa moyo wako wa sifa. Ibada ni sifa. Ukikosea ibada ya sifa, umekosea ibada nzima. Sifa inakutengeneza uwe na moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu ni moyo wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ukiona umekosa unyenyekevu, umemkosa Mungu. Kuna mtu anaongea naye? Utasoma hizo Zaburi 149, 148, 150, zote utasoma, utamkuta Daudi ananyenyekea katika kumwabudu Mungu. Haombi tu. Unajua tumekaribishwa tuombe tu, tuombe tu. No. Kuna njia zaidi ya kuomba. Ndio maana nakwambia kuna kuomba, kuna kumsifu Mungu, kuna kutoa sadaka, kuna kumtumikia kwa mikono yako. Kuna viwango unavuka ambavyo sio viwango vya kawaida. Sema Bwana Yesu, naomba moyo wa sifa ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Ya mwisho ambayo ni ya 9, tutaendelea siku nyingine. Unapomsifu Mungu unaachiliwa pumzi ya sifa. Zaburi 150 mstari wa 3, utasoma baadaye. Namba 10, unapomsifu Mungu unakuwa na moyo wa kusamehe wengine. Nimesema halo?
Ngoja nikwambie, ukikaa watu umewabeba moyoni, Mungu hawezi kukaa kwenye moyo uliojaa makunyanzi. Mathayo 6:14. 6:14 anasema mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Lakini msiposamehe, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Namba 11, unapokuwa mwaminifu unakuwa na tofauti na watu wengine. Unakuwa wa tofauti na watu wengine. Unakuwa wa tofauti na watu wengine. Unapokuwa mwaminifu kwenye sifa, unakuwa tofauti na watu wengine, au unakuwa tofauti na waimbaji wengine. Kuna watu ni waimbaji wazuri sana, lakini upande wa nyuma sio mwaminifu. Anamsifu Mungu hapa, nguvu za Mungu zinashuka, lakini ukisikia sifa zake mitaani ni anabaka, anapenda waume za watu, anapenda wake za watu. Halo, yaani ni mbaya. Unapokuwa mnyenyekevu unatofautishwa na waimbaji wengine. Tukiwa hapa madhabahuni, hatuimbi kwa sababu tunajua kuimba. Ni neema ya Mungu inayoweza kutufunika ili tumtukuze Mungu katika roho na kweli. Haleluya! Unakuwa wa tofauti. Wataimba wote, lakini wewe utakuwa wa tofauti. Kuna wengine wanaimba kwa sababu ya wapewe pesa. Yaani ile karama aliyopewa na Mungu ameigeuza kwa nini? Tumalizie, amegeuza kwa nini? Biashara. No. Mungu akikupa karama anatakiwa umtumikie katika roho na kweli. Asubuhi nimefundisha somo la majira. Tunataka tumsifu Mungu sawa sawa na majira. Unapomsifu Mungu hakikisha unaondolewa dhambi. Halo, usitembee katikati ya dhambi. Dhambi ni kinyesi. Dhambi ni kinyesi cha choo ya stendi. Dhambi inaondoa mafuta. Halo, unaweza kuwa umeokoka, lakini ukishatenda dhambi tayari unaondolewa mafuta. Na mafuta tunamuona ni nani? Mafuta ni Mungu mwenyewe. Ukishatenda dhambi moja, Mungu anaondoka. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa, zote ni dhambi. Na mtu ananielewa? Katikati ya sifa Mungu anataka waaminifu. Kumbuka miili yetu ni madhabahu. Ni madhabahu. Ni madhabahu. Tunaposema Yesu shuka, anataka kuja hiyo madhabahu yako imetakasika. Tunaenda pamoja? Tuko sawa sawa? Sema moyo wangu ni madhabahu. Rudia tena, sema moyo wangu ni madhabahu. Ee Bwana Yesu, takasa madhabahu yangu kama moyo. Takasa madhabahu yangu kama moyo. Nitenge mbali na dhambi za mazoea, nitenge mbali na dhambi rafiki, katika jina la Yesu. Amen. Namba 13, si ndio? Au namba 12? Namba 12 anasema uaminifu unatunza kitu ulichopewa na Mungu. Aya. Sema hiyo nzuri sana. Rudia tena. Nimesema unapomsifu Mungu kwa uaminifu unakupa kutunza ulichopewa na Mungu. Wewe umepewa kitu gani na Mungu? Mungu mimi amenipa uzima. Kitu cha kwanza amenipa nini? Uzima. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu, Mungu anaachilia kukitunza ulichopewa na Mungu. Kwa nini kile ulichopewa na Mungu kinakimbia? Kwa nini ulichopewa na Mungu kinatoroka? Kwa nini ulichopewa na Mungu hakina ushuhuda? Baada ya siku mbili mzima, baada ya siku mbili haupo, baada ya siku mbili umekufa, baada ya siku mbili yaani hauna ushuhuda. Ni kwa sababu gani? Uaminifu. Uaminifu na uadilifu ni mtu na rafiki. Haleluya, haleluya, hiyo ni nzuri sana. Namba 13, uadilifu hukupa kumkumbuka ibada. Sema unaposifu Mungu, uadilifu unakupa kukumbuka ibada. Ibada sio ya kwako. Naongea na mtu. Nimesemaje? Ibada sio ya kwako. Ibada ni ya Bwana.
Ibada ni chakula cha Mungu. Ibada, ibada. Ukisoma Methali 18 anasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, huku akishindana na roho yake. Kwa hiyo tunapokusanyana mahali hapa, kuna vitu Mungu anatengeneza juu ya maisha yetu. Kuna vitu Mungu anaongea na sisi. Kuna maelekezo ambayo Mungu anatuvusha. Tunaenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa? Katikati ya sifa, katikati ya sifa, katikati ya sifa, katikati ya sifa. Vitu vya Mungu vinatunzwa na uwepo wa Mungu. Juzi nilikuwa nafundisha kuhusu nini maana ya uwepo. Wangapi walikuwepo nafundisha hilo somo kwenye uchumi? Nini maana ya uwepo? Unajua uwepo uko hapa, lakini yule wa rohoni, mwenye ufahamu wa rohoni ndio atajua hapa kuna nini, uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu nilikwambia ni Mungu mwenyewe. Uwepo wa Mungu ni mafuta yake. Mwingine atahudumiwa, mwingine ataachwa. Kwa nini? Yule ambaye yuko rohoni ndiye atakayeona nini maana ya uwepo. Halo, sema uwepo. Kila mmoja anatakiwa awe na uwepo. Juzi niliwaambia hakuna uwepo unazurura, uwepo unatafutwa kwa gharama. Na inabidi muda mwingi tutafute sana uwepo wa Mungu. Wanafunga na kuomba, wanamlilia Mungu, wameachana na ugali, wameachana na mambo yote, wameachana na vitanda, wako wanasugua. Ukiwa katikati ya sifa, ni marufuku kuruhusu kelele zingine za nje ziingie ndani yako, zitakuondolea uwepo. Nimesemaje? Zitakuondolea uwepo. Niligombana na mume, unamweka huko kwenye mawazo. Niligombana na mtoto, unamweka huko kwenye mawazo. Nimekutana na trafiki kule amenisimamisha, utamweka kwenye mawazo. Kelele za nje funga, alafu fungulia kelele za ndani ili Mungu aweze kukuhudumia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni roho na wewe ni roho. Ili akuhudumie anataka watu ambao wako rohoni. Wangapi wako tayari kwenye sifa? Wangapi wako tayari kwenye tamasha? Simama kwa miguu yako miwili. Yes. Tutakwenda kuimba ule wimbo unatuambia shukrani zetu tunazileta kwako. Ukisubiri sifa kwa wanadamu hawatakushukuru. Kuna mtu ananielewa? Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, naomba tukasifu huo wimbo, na ninaomba tunaposifu usitoke nje, mwana wa Mungu. Sasa hivi kuna mkojo. Naomba tuingie ndani wote tumheshimu Mungu, kwa sababu tumeona katikati ya sifa moyo wangu umefunguka kukukaribia wewe, kwa maana umesema katikati ya sifa utashuka mwenyewe, hautatuma malaika. Ee Bwana Yesu, naomba moyo wa uaminifu, naomba moyo wa uaminifu. Ninapokusifu siku ya leo, neema ya Mungu ikashuke, mafuta ya Mungu yakashuke, mafuta ya Mungu yakanidhihirishe. Ninaposifu, nikusifu katika roho, niguse moyo wako, kwa maana Bwana ulimshukia Daudi katikati ya sifa, ukabadilisha maisha ya Daudi. Na mimi leo badilisha maisha yangu. Ninapokusifu, nisikusifu kawaida. Kama ni magonjwa yataondoka, kama ni aibu itafezea, kama ni lile jiwe litaondoka, kama ni ile aibu itaviringishwa. Leo hii nitakusifu katika roho, katika kweli, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen.